Ladies and gentlemen, hello again and welcome back to Jibamba TV. My name is Majoka Musiq. Nam, welcome. Ladies and gentlemen, as we speak right now, tunapodhani kuwa Prince Chaala akiwa na mke wake Ella wanafanya prank, tunapodhani kuwa Prince Chaala maybe anajaribu ku make trending, tunapodhani kuwa maybe Prince Chaala anataka kubaki market, tunapodhani kuwa maybe Prince Chaala na mke wanazidi kutaka jina ienee, kumbe tukidhani maybe ni prank, kumbe haya mambo ni serious, ladies and gentlemen. Hizi ni story ambayo tumeweza kuona sasa hivi usiku na wa manane, na ndio maana nimeamka saa hii ni saa 8, sasa hivi ni saa 7 elekea saa 8 usiku. Ndio maana nimeamuka na nikuambie hii information ambayo ni ukweli na information ambayo tumeweza kupata, ladies and gentlemen. Oh my God, oh my God. Watu wanapodhani kuwa ati Prince Chaala maybe anafanya prank, that maybe Prince Chaala anataka kufanya trending ama Prince Chaala anajaribu ku make clout, kumbe ladies and gentlemen, Prince Chaala anapitia shida, kumbe Prince Chaala anapitia mambo magumu, kumbe Prince Chaala ako na mashida kwa nyumba yake. Oh my God, tutafanyia huyu nini huyu kijana? Sasa ladies and gentlemen, ilikuwa ni jana ambapo Oga Obinna aliweza kuita Prince Chaala akiwa na mke wake Ella pale kwa show yao, na tuliweza kuona wote reactions za huyo mwanamke, kila saa analia, kila saa analia, akiambiwa kitu na Obinna anaanza kulia na anataka abembeleze kama mtoto mdogo, ladies and gentlemen. Sasa bloggers ikiwemo Nairobi Gossip na bloggers wengi waliweza kuona hizo video na akaweza kueneza hizo mavideo na akaweza kuweka hizo video kwa platform zote. Huyu Ella akianikwa, huyu Chaala akianikwa na mkewe, jinsi na ambayo huyu mwanamke ataweza kumrudisha chini, ama jinsi na ambayo huyu mwanamke atakuja kumharibia fanbase yake. Jambo na ambalo huyu mwanamke aliweza kuona ataharibia wajina, jambo na ambalo huyu mwanamke aliweza kuona imekuwa serious, jambo na ambalo huyu mwanamke aliweza kuona sasa hivi bwana wake anaanza kumwacha, akaanza kutafuta sympathy. Huyu mwanamke aliweza kurudi chini, akaanza kupiga nduru akililia Obinna, akapigia hadi Obinna simu akiambia Obinna kuwa I pull down the video. Na video ilikuwa jana almost saa 6 ya usiku. Video ilikuwa usiku wa manane. Video haiwezi kuwa pulled up tena kwa sababu already platform zingine zishapata video. TikTok video zimejaa, Instagram video zimejaa, Twitter video zimejaa, kila pahali video zimejaa. Video na ambazo zinamharibia jina huyu mwanamke. Jina na ambazo video na ambazo zimecause saa hii brand ya Prince Chaala imeanza inaitwaje? Imeanza ku lose value, ime appreciate. Ladies and gentlemen, already brand ya Prince Chaala ambayo tulikuwa tumerespect saa hii imeshaanza kudepreciate, value imeisha. Na juzi tulikuwa tunaongea hapa tukasema kwa any business that you do, don't ever allow a woman to come through in your businesses. Prince Chaala mwenyewe tumeweza kuona akifanya na Oga Obinna adverts mingi. Tumeweza kuona Prince Chaala mwenyewe ni rafiki wa Oga Obinna wa kitambo sana. Tumeweza kuona Prince Chaala mwenyewe ni mtu na ambaye anajituma. Lakini wakati na ambapo ameweka huyu mwanamke katika maisha, nini imefanyika? Instead ya huyu mwanaume kuendelea juu, huyu mwanaume ameanza kurudi chini. Kwa sababu gani? How comes huyu mwanamke aliweza kusema kuwa anauzishia simu ya bwanake achukue 40,000 tumie babake, na Prince Chaala asiulize kwa sababu anasema kuwa pesa ni yao? Huyo ni mwanamke wa kujenga boma kweli? Ladies and gentlemen, huyo si mwanamke wa kujenga boma. So as we speak right now, Prince Chaala is facing a lot more. Prince Chaala hatajua afanye nini. Prince Chaala ako confused. Tulidhani ni prank, lakini baadaye uliweza kuona Oga Obinna akijitokeza wazi wazi na kaadvise Prince Chaala. Akiambia Prince Chaala, run. Run out of that marriage, because if you are not going to run, you are going to suffer. Ama enda tafute guide counselors as early as possible. Jambo na ambalo haliwezekani kwa sababu huyu mtoto ambayo, kwa sababu huyu Ella ni mtoto ambaye amelelewa kwa maisha ya kitajiri. Babake mwenyewe alikuwa bishop. Amelelewa kwa ile maisha ya kitajiri tu, mtoto ambaye hajui kitu. So ladies and gentlemen, as we speak right now, Prince Chaala ako in depression. Hajui afanye nini. Huyu kijana ako in depression, huyu kijana anashindwa kwa sababu Oga Obinna ni mtu ambaye ni matured, Oga Obinna ni mtu ambaye tunajua anatumia akili. Oga Obinna mwenyewe ni mtu ambaye amedeal na wamama ambayo wamemsumbua aina kama hiyo.
The likes of akina Liz Kawira ni watu kama hawa sasa. Na OGA OBINNA akafungua akili mapema, akaona hawa watu siwezi kupeleka nao mahali, na akaachana na wao and akaamua move on life yake. Sasa hivi OGA OBINNA is staying a good life. Na OGA OBINNA aliweza kujitokeza na kuadvise kama Prince Chaala kama ndugu wake, na amemwambia aachane na huyu mwanamke ama aende for counseling, jambo na ambalo huyu kijana asikii. So ladies and gentlemen, as we speak right now, huyu mwanamke ni mwanamke na ambaye ameenda huko amelia, ni mwanamke ambaye anasema hataki mambo ya mwingine, ana expose OGA OBINNA jinsi ambaye alikuwa anaambia bwanake jinsi OGA OBINNA ni mbaya. And I tell you the truth of the matter, 90% of people wameweza kujua huyu mwanamke jana. Sasa watu wengi walikuwa wanajua Prince Chaala. Tuliweza kuona wote mwanamke akilia, akiambia bwanake ama akitroa bwanake, akiambia si nilikwambia OBINNA ni mbaya. Akitaka hizo video zikuwe pulled out, akipromise OGA OBINNA hadi gari, akipromise OGA OBINNA hadi 800K, ata pull off the video down. So ladies and gentlemen, as you speak right now, mtandao kumewaka, mtandao imenatroi mwanamke ikisema kwamba amejiharibia mwenyewe brand yake, mtandao sijui tuta explain aje ladies and gentlemen. Kwa sababu sasa hivi watoto vijana wamepotoka. Vijana wenzetu wamepotoka. Mtu anaenda kuoa msichana ambaye but instead of msichana kuja kukusaidia, msichana anaanza kukurudisha chini. Ni story ambayo inauma sana, ni story ambayo kila mtu hajafurahia, ni story ambayo kila mtu anareactia negatively, ni story na ambayo kila mtu anasema kama ni prank, hiyo ni very bad prank. Mtu kama OGA OBINNA yeye hafai amfanyie prank. Na hata kama ni prank, jana ilionekana wakati na ambapo hao watu waliweza kuwa live pamoja, ilionekana utoto ambayo huyu mwanamke ako nayo ni uongo. Alafu huyu mwanamke ni mtu wa kuongo. Ni mtu wa uongo kwa sababu gani? Hauwezi niambia hiyo size ya huyo mwanamke na maturity ya macho yake iko ako 18 years. You can't tell us. And now wanatuambia kuwa they have dated for more than 2 years, 2.5 years. So it means by the time Prince Chaala alimeet huyu msichana walikuwa 15 and a half years. Huyu msichana alikuwa 15 and a half years ama 16 years. 16 years ni mtoto mgani anajua kuingia TikTok live? Na inasemekana kuwa watu walipatikana live on TikTok. Wakati na ambapo Prince Chaala alikuwa anaishi pale maeneo ya Meru akiwa na Prince Smile. So ladies and gentlemen, as we speak right now, hii ni jambo na ambalo limeweza kushtua, ni jambo na ambalo watu wameweza kujitokeza na kuambia OGA OBINNA achane hiyo familia. Hiyo familia ni familia ambayo haiwezi grow. Tumeweza kuona familia ndogo ndogo zimegrow na zimeshikiliwa vizuri, watu kama the Moses family, watu kama the Dolls family wamegrow na wameshikiliwa vizuri na mtandao wanawapenda because bibi ambayo wamepata, wanawake ambao wamepata ni wanawake ambao wako na umaarufu fulani, wanawake ambao wako na akili. So ladies and gentlemen, as you speak right now, huyo mwanamke ako kwenye depression, anasema yeye hataki OBINNA, anasema kuwa yeye alikuwa ameambia bwana yake OBINNA ni mbaya, bwana yake alikuwa anasikia, anasema hata hiyo show ni kama hakuwa anataka kwenda. Imagine mtu anakupromise hadi gari ya 1 million plus. Ati drop video chini YouTube atakupea hata hiyo gari. Ni story ambayo imeuma sana ladies and gentlemen. So ni story ambayo tunazidi kupata, na ni story ambayo tunataka tuangazie vizuri, tuchambue mambo vizuri, na tutazidi kuupdate wewe jinsi information zitakuwa zinaanguka hapa bila kuegemea pahali popote. So make sure you subscribe this channel, and I'm your co-host Majoka Music, because I'm going to bring for you a very good information at a time. Bye bye, tukutane to the next video. Bye bye.